Hapana, morali ilikuwa chini. Hatukufunga goli tu, yani hatukufunga tu goli, lakini nafasi tulipata za kufunga, lakini hatukufunga goli. Hicho ndio kitu cha pekee kwenye mchezo, na kama tungeshinda mchezo wala maneno yasingekuwepo. Kila mtu angetoka amefurahi. Usiposhinda hata ucheze vizuri kiasi gani, utaambiwa unapiga chenga za bure. Unafahamu, ndio mpira uko hivyo, na mashabiki wa mpira tuna hasira sana tunapoona timu yetu haishindi, lakini kimsingi ni kwamba sio tu wachezaji wanaocheza, na sisi pia tunacheza katika majukwaa, tucheze.
Kwenye kundi hili kucheza kwenye michezo ya nyumbani na ugenini ambayo imesalia, lakini pia kufanya vizuri
Labda unisaidie, anayeongoza hili kundi ana alama ngapi?
Mechi za kwanza hizi.
Ya hata mechi za kwanza anaweza kama kuna mtu anaongoza, labda nyewe wenzangu mnataka, basi nafasi ipo, nafasi bado ipo, hata kama tukipoteza mchezo nafasi ipo, tusikate tamaa, nafasi bado ipo na inshallah tutashinda.
Nini kifanyike katika michezo ijayo?
Fanyika ni kutumia nafasi, tufunge, tutashinda inshallah. Msingi ni kwamba hapana, hapana, morali ilikuwa chini.
Morali kama iko chini.
Hatukufunga goli tu, yani hatukufunga tu goli, lakini nafasi tulipata za kufunga, lakini hatukufunga goli. Hicho ndio kitu cha pekee kwenye mchezo, na kama tungeshinda mchezo wala maneno yasingekuwepo. Kila mtu angetoka amefurahi. Usiposhinda hata ucheze vizuri kiasi gani, utaambiwa unapiga chenga za bure. Unafahamu, ndio mpira uko hivyo, na mashabiki wa mpira tuna hasira sana tunapoona timu yetu haishindi, lakini kimsingi ni kwamba sio tu wachezaji wanaocheza, na sisi pia tunacheza katika majukwaa, tucheze.
kwenye kundi hili, kucheza kwenye michezo ya nyumbani na ugenini ambayo imesalia, lakini pia kufanya vizuri
Labda unisaidie, anayeongoza hili kundi ana alama ngapi?
Mechi za kwanza hizi.
Ya hata mechi za kwanza anaweza kama kuna mtu anaongoza, labda nyewe wenzangu mnataka, basi nafasi ipo, nafasi bado ipo, hata kama tukipoteza mchezo nafasi ipo, tusikate tamaa, nafasi bado ipo na inshallah tutashinda.
Nini kifanyike katika michezo ijayo?
Msingi ni kwamba hapana, hapana, morali ilikuwa chini.
Morali kama iko chini.
Hatukufunga goli tu, yani hatukufunga tu goli, lakini nafasi tulipata za kufunga, lakini hatukufunga goli. Hicho ndio kitu cha pekee kwenye mchezo, na kama tungeshinda mchezo wala maneno yasingekuwepo. Kila mtu angetoka amefurahi. Usiposhinda hata ucheze vizuri kiasi gani, utaambiwa unapiga chenga za bure. Unafahamu, ndio mpira uko hivyo, na mashabiki wa mpira tuna hasira sana tunapoona timu yetu haishindi, lakini kimsingi ni kwamba sio tu wachezaji wanaocheza, na sisi pia tunacheza katika majukwaa, tucheze.
kwenye kundi hili, kucheza kwenye michezo ya nyumbani na ugenini ambayo imesalia, lakini pia kufanya vizuri.
Labda unisaidie, anayeongoza hili kundi ana alama ngapi?
Mechi za kwanza hizi.
Ya hata mechi za kwanza anaweza kama kuna mtu anaongoza, labda nyewe wenzangu mnataka, basi nafasi ipo, nafasi bado ipo, hata kama tukipoteza mchezo nafasi ipo, tusikate tamaa, nafasi bado ipo na inshallah tutashinda.
Nini kifanyike katika michezo ijayo?
Basi hata timu yetu ya taifa nitakuwa ifanye vivyo hivyo hivyo.
Wewe nadhani shida umeona nini basi?
Mwalimu kafeli kafeli kikosi, kaanza na kiungo Himid Mao na Novatus Dismas wamekosa muunganiko, timu yetu imezidiwa sehemu ya kiungo,
Mwalimu
Shambulia anazuia.
kaingia kwa lengo la kuzuia zaidi na si kushambulia. Tuko nyumbani, basi timu itakuwa tucheze, tufunguke, ikiwezekana tuanze na mastreka wawili. Mtu kama Mudathir alikuwa na nafasi ya kwanza pale dimba la kati, ni wenyewe waandishi wa habari mmeona, kaingia kipindi cha pili, timu imetulia, isipokuwa tu haikuwa bahati yake, timu tumeshindwa kupata matokeo,
Anacheza na mabeki karibia sita nyuma.
tumeshindwa kupata matokeo.
Hadi Mzize anakosa kupata goli kweli.
Alafu uko nyumbani.
Mzize anakosa magoli, sawa, tunakosa watu wabunifu pale mbele. Shida nini? Mbona Simba na Yanga zinafanya vizuri, kwa nini na timu yetu isifanye vizuri? Basi hivyo TFF iangalie ni jinsi gani timu yetu ya taifa inasonga mbele, aidha kwa kuwekeza wachezaji wa under 20 kama kipindi kile ilivyoanzisha timu ya Serengeti Boys. Basi hata saizi kuna umuhimu wa kuwekeza hivyo. Wachezaji tunaotegemea kwenye vilabu vya ligi yetu wanafeli, wanatuangusha. Kwa nini wasiangalie wasiwekeze academy ili tusaidie kuibua vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia kwenye taifa letu la baadaye, timu yetu ya taifa isonge mbele.
Yaani kwa kocha wamezingua kweli.
Tanzania ni nembo kubwa leo hii Afrika, lakini mpira gani unachezwa hapa?
Alikuwa
Kumechochea kwa kiasi kikubwa. Hawa watu wana mchango mkubwa kwenye taifa letu.
ndio kabisa.
Kama nina imani kama angekuwepo Msuva na Samatta, kwenda tungepata matokeo mazuri. Uwepo wao wale uwanjani ni chagizo la ushindi, ni chachu ya ushindi kwenye timu yetu ya taifa.
Lakini matumaini ya
Matumaini, huwezi kukata tamaa, matumaini bado tunayo, maana mechi bado tunazo.
Bado tuna mechi nyingi tu, tutawafuata kwao na bado vile vile na wengine watakuja kwetu, matumaini bado yapo. Lakini kama kocha ataendelea na mfumo wake huu wa kujilinda, hapo uko nyumbani hatutoboi.
Wow. Yaani nyumbani acheza hivi kwao tushinde. Ah, wewe. Mpaka sasa hivi tukimuuliza
Beki.
Winga gani huyo?
National timu yetu tutatukana, tutaongea. Msuva Mbwana Samatta tujafikia pa kuwatukana wala pa kusema national timu yetu wametosha kwa walioyafanya, bado sana.
Kwa bado uhitaji wa Simon Msuva na Mbwana Samatta ni mkubwa.
Yani twende makaburini turudi, twende maporini turudi, twende baharini turudi. Mbwana Msuva, Mbwana na Msuva bado. Yani kama leo kuna vitu ulikuwa unaviona, yani kuna umakini hata kwenye usubutu, kwenye kujaribu bado. Ukianzisha yani, ukiacha viungo wakabaji, ukija kwenye viungo washambuliaji, bado kuna vitu unavikosa kutoka, yani utulivu, usubutu kwenye kujaribu kwenye watu wawili hao, bado Watanzania tutake tusitake,
Wapo wanaosema tunaandaa maandalizi ya Taifa Stars mpya pasi na Mbwana Samatta na Simon Msuva.
Bado sana.
bado kwa uwezo waliokuwa nao watu wawili, yani wazungu wakosei, yani uko na bata wazungu wanakuamini wewe, kuna vitu unavyo, yani uwepo wa watu wawili kwenye wewe leo unakuja kumchezesha winga ndio kucheza fullback, atakupa nini wakati kuna mtu umemwacha ambaye natural winga Msuva ambayo atakupa 80, atakupa 80%. Bado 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 bado.
Pengine kukosa kocha mkuu kwa muda mrefu pia ni sababu.
Mgunda na Moroko wametukosea kwenye Msuva na mwenzie Mbwana, yaani kwenye vipengele hivyo watu wawili hao, sisi wa Tanzania tunajua wazungu wakosei, wazungu hawakosei. Kwenye football wazungu kuna sehemu wametuzidi, labda kuna vitu vingine vya mingine wanatuzidi, lakini kwenye football Mbwana Samatta kwenye uwezo wetu sisi, kwenye national team yetu sisi, Mbwana Ali Samatta na Msuva wametuzidi sana.
Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars? Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hii?
Kama wale watu wawili hawapo, kama watu wawili hawapo, sioni mwingine wa kutuvusha hatua hii au kutuweka hata nafasi ya pili.
Bado mapema. Bado mapema.
Kama Mbwana hayupo, Msuva hayupo, basi hakuna mwingine wa kutuweka hata nafasi ya pili. Ukiangalia ile timu ilivyokuwa inacheza muunganiko, kama narudia tena, ukiangalia ukiacha kwenye sehemu ya kukaba huko nyuma, kuanzia namba 8, namba 9, namba 10 winga kule mbele, kuna vitu ilikuwa kama tuko Ndondo Cup, yani kuna vitu kabisa hakuna. Yani mwalimu ukiona kaja kuweka fullback akacheza winga, basi watu wa mbele wote hawaamini.
Nahisi kocha amefeli wapi namna ambavyo ameanza na kikosi chake?
Sehemu yake mwalimu amefeli kwanza aliweka kikosi tu. Sisi wa Tanzania Msuva na Mbwana, yani pale pale aliwakosea wale watu wawili, kawakosea heshima kubwa sana. Yani,